Baada ya kuwa na ukimya wa muda mrefu kwa aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, namzungumzia Mbowe. Sasa watu wengi walianza kuunganisha matukio kwamba inawezekana akawa ni mmoja kati ya watu ambao wamejiunga kwenye chama cha Chaumma, na kutokana na tukio ambalo lilikuwa linaendelea hii leo la halmashauri kuu ya chama hicho kumchagua yule ambaye ataenda kuipeperusha bendera kwenye uchaguzi kuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi huu Oktoba mwaka 2025. Na aliyewahi kuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anamzungumzia Suleimani Mwalimu kwa upande wa Zanzibar, ndiye ambaye ameteuliwa hii leo kuwa mtu ambaye ataenda kuipeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwezi huu Oktoba mwaka 2025, na makamu wake wa rais atakuwa Devota Minja. Hao ndio watu ambao wamependekezwa hii leo na mkutano mkuu kwamba ndo wataenda kuipeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwezi huu Oktoba mwaka 2025. Sasa mimi leo nataka nikupe kile ambacho nimekisoma kwenye ukurasa wa Official Zungu kuhusiana na mahali gani ambapo aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, namzungumzia Mbowe, kwamba kutokana na propaganda ambazo zilikuwa zinaendelea mtandaoni kwamba ataenda kujiunga na chama cha Chaumma, na kutokana na ile posta ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni ikimuonesha kwamba ni mtu ambaye atakuwepo kwenye mkutano ambao unaenda kufanyika hii leo wa kumteua yupi ambaye ataenda kuipeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, ambao Official Zungu yeye ameandika kwamba aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namzungumzia Mbowe, bado ni mwanachama halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hata kuja kutoka kwenye chama hicho wasitarajie kwamba ataenda kwenye chama kingine chochote kile cha upinzani nchini Tanzania, kwamba anawezekana kaenda Chaumma au CCM au ACT Wazalendo, bali ataendelea kuwa mwanachama hai wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndiyo hicho ambacho alichokiandika pale Official Zungu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa wewe ambaye unanisikiliza muda huu, unawezekana kile ambacho anachokisema Official Zungu ni cha kweli au ni propaganda ambazo anataka kuzieneza ili tuamini kwamba bado ni mwanachama halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wakati tumekuwa hatumuoni kwenye harakati zozote zile za kukiunga chama hicho hata kidogo, kwamba kutoka kwenye umma kuzungumzia kuhusiana na mwenendo wa chama hicho na kuzungumzia kuhusiana na changamoto ambazo chama hiki kuwa iki kila siku, lakini tumekuwa tukimwona ni mtu ambaye amekaa kimya sana kwa muda mrefu, hatujaona neno lake lolote kuhusiana na mwenendo au namna gani ambavyo amekiunga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wakati Zungu amekuja kusema kwamba bado ni mwanachama halali kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Achia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tunatumia kama MBOWE TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya MBOWE TV on YouTube, basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunayaweka humo ndani. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama MBOWE TV, lakini pia usisahau kumfollow Mr Info JBZ kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia kama hivyo.